Yeye tukio hilo alivyosema madai yake alilifanyia huko, vitu vile tu alivileta humu ndani. Akasema kisu kipo ndani sebleni. Sebleni anapopikia mke wangu. Kaniambia Saidi yupo naye, tumekuja naye, yupo katika gari hapo. Basi nikamuona katika gari, kumuona. Kwa kuwa simfahamu katika shina langu. Nikasema mbona huyu mgeni kwangu? Akatusaidia kutuonesha sehemu ambayo ipofukia kichwa pale, katuoneshea.
Mtazamaji wa Global TV, tumefunga safari mpaka Kitunda Kibeberu, mtaa wa Mafuta Taa, ambapo ndipo jeshi la polisi limekipata kichwa cha marehemu James Temba, kijana ambaye mwili wake ulikutwa ukielea kwenye mto Msimbazi na mazishi yake yakafanyika Moshi. Leo tumeamua kuja huku kuweza kujua nini kimetokea na kichwa hicho kimekutwa kwenye mazingira gani. Kaa na mimi Gabby Mtanzania, nyuma ya kamera Zakaria Master Gamondi, kufahamu kila kitu.
Mimi kwa jina naitwa Aisha Juma Hamisi. Cheo changu katika shina hili mwenyekiti wa shina namba 11 Mzinga.
Na ningependa kufahamu nini unafahamu kuhusiana na tukio la James Temba ambaye na chake kimekutwa huku Kibeberu.
Mimi ninavyofahamu kuhusu tukio hilo lililotokea tarehe 11, nilikuwa nyumbani kwangu. Baada ya kuwa nyumbani kwangu nikapigiwa simu. Kupigiwa simu na mjumbe mwenzangu, kaniambia katika shina lako kuna shida. Nikamwambia shida gani? Hakutaka kunifahamisha, akaniambia nije katika tukio, nikisha kuja katika tukio nitajua shida yake. Kwa hiyo nilivyokuja hapa kweli nimekuta maaskari wapo, nikawauliza shida yao nini. Akasema sisi tumekuja katika hii nyumba, kuna tukio limetokea la mtu kuuawa. Kwa hiyo tunamshutumu mtu anaokaa hapo. Nikaambiwa hapo huyu kijana Side ndio mtumiwa wa kufanya mauaji. Nikawaambia huyo Saidi wenyewe ipo wapi? Wakaniambia Saidi yupo naye, tumekuja naye, yupo katika gari hapo. Basi nikamuona katika gari, kumuona. Kwa kuwa simfahamu katika shina langu. Nikasema mbona huyu mgeni kwangu? Akasema basi mama anakaa humu mjumbe. Basi tukaingia ndani, kuingia ndani naye akatusaidia kutuoneshea vitu vyake, akatuoneshea vikatolewa, kutolewa hapo. Basi maaskari wakamchukua wakaondoka naye.
Akasaidia kuonyesha nini?
Akatusaidia kutuonesha sehemu ambayo ipofukia kichwa pale, katuoneshea. Tukafukua pale, tukakiona kama fufu hili hapa la uso, tukaona na hapa nywele. Alafu askari wale wakaanza kumuuliza jinsi walivyokuwa nyanyakua nyakua, wanamuuliza hii nini? Mwenyewe akasema ili moyo. Moyo kuna kitu kimoja kipo kirefurefu. Wakamuuliza hiki kitu gani? Akasema mwenyewe huu ni moyo. Basi walivyomjadili vile, akasema kitu ulichofanyia kipo wapi kisu? Akasema kisu kipo ndani sebleni. Sebleni anapopikia mke wangu. Basi wakamchukua tukaingia pale, kikatolewa kisu, vikafunganishwa na vitu vyake, wakamchukua wakaondoka naye.
Na alisema kwamba tukio hilo alilifanyia wapi? Alilifanyia humu ndani au alisemaje?
Yeye tukio hilo alivyosema madai yake alilifanyia huko, vitu vile tu alivileta humu ndani. Akaulizwa baadaye ukuja mchafu, akasema, akatuonyeshia sehemu ambaye alivyokuja kujisafisha kuogea. Akatuambia hapa ndio nilivyorudi nikaoga hapa.
Na jinsi ambavyo mliona palikuwa pana hali gani wakati huo mnatazama?
Wakati huo tunapotazama kulikuwa kuna unyevunyevu wa maji pale alipoogea. Alipoogea pale kuna unyevunyevu wa maji, basi ndio hivyo.
Ni maswali gani mengine ambayo aliulizwa kuhusiana na tukio hilo na majibu yake yalikuwaje? Alifanya hivyo kwa sababu gani kama ulisikia?
Hapo kutokana na kumuuliza mahoji hayo, hawakumuuliza hivyo. Walimuuliza umefanya na nani? Nimefanya na wenzangu, wenzangu wamechukua nusu na mimi vitu hivyo nimechukua nusu. Tueleze vipo wapi? Akasema sijui vilipoenda hivyo vitu vingine.
Hakusema alichukua kwa sababu gani?
Yeye tu ananukuu kwa sababu ya nani, mambo yake ya uganga wake wa kienyeji.
Na huyu Side ambaye unamsema hapa, ambaye ni mwananchi kwenye eneo lako, hujawahi kuonana naye siku zozote kabla ya hili tukio?
Yaani kabla ya tukio sijawahi kuonana naye, kwa sababu hata mimi nilishangaza kwanza kuwepo hapa. Nilikuwa najua nyumba anakaa kuna watu walikuwa wanakaa humu ndani. Sasa kuja hapo nikamshangaa, nikasema hebu naye kaja lini? Mwenyewe akanifahamisha na miezi 2 hapa toka niingie katika nyumba hii. Kwa Kwa hiyo kwangu alikuwa mgeni.
Na ni kweli kwamba ni mganga wa kienyeji kama inavyosemekana?
Kwa kweli mimi sijawahi kumsikia kama mganga wa kienyeji. Baada ya hapo kusikia hapo ndo nasikia kama ni mganga wa kienyeji. Maana matunguli tulivyoingia ndani huko tuliyakuta kwa kweli. Alituoneshea akasema hii fimbo yake ndo anafanyia uganga. Akatuoneshea fimbo yake, tukaona matunguli yake, madawa, vitu hivyo vyote tulivikuta ndani. Lakini sijathibitisha kweli mganga kwa sababu sijaenda na sijawahi kusikia mtu alioenda hapo. Na uvumi huo sijawahi kusikia hapa kama kuna mganga, sikuwahi kusikia hivyo. Lakini wenyeji hapo majirani karibuni ndio walikuwa wanasema yule mtaalamu, lakini kwa mimi sijawahi kusikia hivyo.
Na kama uliuliza vizuri kwamba huyo Side ambaye anadaiwa ndio mtuhumiwa wa mauaji haya na amekutwa na hicho kichwa ambacho umesema alikionyesha alipokichimba, alikuwa akiishi mwenyewe au alikuwa akiishi na familia yake?
Huyo Sidi humo ndani alikuwa anaishi na familia yake na mke wake ndani ya nyumba. Alikuwa yeye na mke wake tu, watu wawili, alafu huku pembeni kulikuwa na mpangaji mmoja tu basi. Lakini nyumba nzima alikuwa anaishi yeye mwenyewe na mkewe.
Na wakati anachukuliwa na polisi, mke wake alikuwepo?
Anapochukuliwa na polisi, mke wake naye alikuwepo katika tukio, na yeye wakasema twende mama tukahojiane naye. Wakamchukua na yeye.
Kwa hiyo amerudi hakurudi?
Mpaka dakika hii mke wake hajafika bado, hajarudi.
Na tukio kama hili kwenye eneo lako wewe mjumbe, ni tukio la ngapi kutokea?
Tukio hili ndo la kwanza katika ujumbe wangu na miaka 10 ndani ya shina hili, lakini ndo la kwanza kutokea tukio kama hili la hatari, la mauaji, la masikitisho. Yani tunasikitika sana, inatia huzuni.
Baada ya taarifa sasa kuanza kusambaa na watu kuanza kuizungumzia Kibeberu na mtaa huu, wananchi walikuwa wanasemaje? Kwa upande wako, kama ulikutana nao wananchi wakizungumza, wanasemaje kuhusiana na tukio hili ambalo limeshtua watu wengi la mauaji?
Wananchi kwa kweli wanarani sana. Wanasema tulijua kumbe tulikuwa tunakaa na mtu adui, tunakaa na mtu hivi, na maana hapa bora ilivyotokea hivi au watoto wetu tusinge wangechukuliwa, kumbe tunamkaribisha mtu, kakaribishwa mtu, kumbe ni mtu adui. Hatumfahamu, tunajua raia mwema, mtu mwema, kumbe sio mwema. Walikuwa wanasema hivyo. Na tungempata wengine mpaka walikuwa wanasema angetoka hapo tungemuua, tungefanyaje, hata tusingekubali na tukio hili.
Neno lako na rai yako mjumbe ni ipi?
Rai yangu mimi naomba binadamu tusiwe na roho katili na tusiwe na roho mbaya na tusiwe na mambo ya kusema kudanganyana, kusema eti ngoja nimuue mwenzangu nipate mali, nipate maisha mazuri. Hamna maisha mazuri, mwenyewe nguvu zako fanya, na Mwenyezi Mungu kila mtu kamwandikia kipaji chake. Usimwone mzee ukapata kipaji kile ukasema wewe nikafanye nifanye hivi na mimi nipate hivi. Amna, sana sana utajitia katika matata, utajitia katika shida kama alivyoingia mwenzetu katika mtihani. Kwa hiyo tamaa kama hizo tusidanganyane. Riziki yako, kazi yako, maisha yako ukiyafanya vizuri, basi maisha yako yatakuwa mazuri tu. Hamna maisha yanayopatikana kiurahisi. Hamna maisha yanayopatikana eti umuue mtu nipate maisha mazuri. Sasa kama hivyo yeye kafanya hivyo, mbona hajapata utajiri? Mbona hajapata nini? Sana sana yupo anapata shida yeye, anapata shida na familia yake. Kwa hiyo nachoomba binadamu tusiweke roho katili. Roho ya ukatili sio nzuri. Yaani tuwe na moyo wa upendo, tupendane. Una usimfanyie mtu ukatili, haipendezi katika ubinadamu.
Na kwa jinsi ambavyo ulimuona kwa wakati anaondoka sasa, ulimuona kwenye hali gani ya kujutia tukio alilolifanya, au alikuwa yupo kwenye hali gani jinsi ambavyo ulimuona mtuhumiwa Side?
Kwa kweli mtuhumiwa nilivyomuona alikaa katika huzuni, yani alikaa kama mtu kachanganyikiwa. Hata ukimtizama anasema he, huyu kama kachanganyikiwa. Hata vile vitu akisema kisu kipo hapa anasema mwenyewe. Nikasema huyu anasema kweli au kachanganyikiwa? Nikamwona kashachanganyikiwa tayari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.